Fanya sherehe, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Fanya sherehe, universe ikubariki sana. Fanya sherehe upate mafanikio makubwa. Unapofanya sherehe kwa kitu chochote ambacho Mungu amekupa, Mungu amekubariki, Mungu anakuzidishia zaidi na zaidi. Kama ni wewe ni mgeni katika chaneli hii, naitwa Tabibu Lois. Nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Mtazamaji, katika chaneli yetu hii tunatibu magonjwa sugu mbalimbali. Tunafundisha tiba za nyumbani, home remedies, tiba ambazo utazipata sokoni tu, lakini pia ninafundisha mambo mengi sana mbalimbali. Sasa katika kipindi cha leo nitazungumzia umuhimu wa kufanya sherehe. Mpendwa mtazamaji, mimi ni shabiki mkubwa sana wa Instagram na huwa ninaangalia sana kule Instagram. Watu wengi, angalia, jaribu kuangalia mastaa wakubwa. Anapopata kitu kidogo, anapopata gari, anapopata nyumba, anapokuwa na birthday, mtoto anapojifungua, kuna kuwa na sherehe. Watu wanafanya sherehe. Sasa leo nitakufundisha siri kubwa sana ya sherehe. Mtazamaji wangu, sherehe itafanya Mwenyezi Mungu akupe maradufu kwa sababu umeshukuru, umeonyesha shukurani. Mimi nimesali katika makanisa mengi. Ulikuwa ukipata ushuhuda, yani ukifanikiwa kitu fulani, wachungaji walikuwa wanatuambia kwenda kutoa ushuhuda. Unapotoa ushuhuda, Mungu anakupa maradufu. Sasa nazungumzia sherehe za aina gani na ni kwa nini Mungu akupe maradufu? Mara nyingi watu wanapofanya sherehe, kwa mfano za birthday, Mungu anakupa umri mrefu zaidi. Sasa unafanyaje sherehe? Hakikisha unaita watu wafuatao. Wawepo wazee, wawepo wanawake kwa wanaume, hata kama ni mzee mmoja au wawili. Wazee wanapotoa baraka, zile baraka zinakufikia moja kwa moja. Wawepo yatima, wawepo wajane. Angalia maskini ambaye hawezi hata kununua kilo moja ya nyama buchani. Watoto yatima. Kama unaona nyumbani kwako hapa kuruhusu kufanya sherehe, na sherehe iwe zifuatazo. Iwe sherehe ya birthday au ya kubariki ndoa. Mungu amekubariki umejenga nyumba. Ndio kuna watani zetu Wajaruo huku. Anapojenga nyumba, anaita majirani, anafanya sherehe, tunakesha usiku kucha, tunafurahia ile nyumba. Mwenyezi Mungu anaweka ulinzi mkubwa sana. Mwenyezi Mungu anakupa maisha marefu sana kwa sababu umetoa sadaka ya chakula. Ukitaka kupata baraka za Mungu hapa duniani, jifunze kutoa sadaka za vyakula. Unafanya sherehe, labda una watoto, labda mtaani kwako hapa kuruhusu kufanya sherehe, labda unakaa nyumba za upangaji, watoto wanasoma, fanya birthday kule kule shuleni. Kule shuleni kuna watoto yatima ambaye hana uwezo hata kununua soda ya shilingi 500. Chukua vikatoni vya juice, peleka keki, peleka biskuti, wagawie darasa zima. Nakwambia utapata baraka nyingi ambazo wakati mwingine unafanya dua hizi novena, Mungu asikie. Kumbe umekosea kidogo tu kwenye kutoa sadaka. Sadaka ipi? Ya chakula. Mungu amekubariki gari, fanya sherehe, ita watu wale hata kidogo. Hata kama ni watu watano wangapi, ita watu wale, ama tokeni out, nendeni mkanywe mkasherehekee. Hiyo ndio faida ya kutumia sherehe kwa ajili ya baraka za Mungu. Na mara nyingi watu wanaofanya sherehe ndio Mungu anawabariki zaidi, ndio wanakuwa mamilionea zaidi. Unatakiwa ufanye sherehe za birthday, sherehe za kubariki ndoa. Mungu amekupa gari, fanya sherehe, hata kama ni kitu kidogo, fanya sherehe. Mungu amekupa nyumba, fanya sherehe. Sasa utafanyaje ili uweze kupata baraka za wale uliowaalika? Na ni vizuri zaidi waalike nyumbani. Utatakiwa ufanye kitu kifuatacho ili Mungu afungue milango zaidi kwako kwa kile ulichotoa. Utatakiwa uwe na mafuta ya mzeituni. Haya ni mafuta ya maajabu, yanakuwa na rangi ya kijani, olive oil. Utatakiwa uwe na mdarasini wa kijiti, cinnamon powder. Utatakiwa uchukue karatasi nyeupe isiyokuwa na mistari, andika jina lako.
Ukishaandika jina lako, utafungua hii chupa, weka hii cinnamon powder, kijiti cha mdalasini. Jitahidi upate ile ya India. Ile ndio original kabisa ya India. Inauzwa soko kuu au maduka ya vyakula viungo vya Wahindi. Halafu utachukua na hii karatasi ambayo umeandika jina lako, dumbukiza ndani ya hii chupa. Hapa siwezi kudumbukiza kwa sababu hii chupa ni kubwa, ila huwa kuna pembeni huwa nimeweka chupa ndogo ndogo. Sasa utayaacha mafuta haya kwa muda wa masaa 24. Yaani unaona kama vile kesho ni sherehe au kesho kutwa. Weka cinnamon powder ndani ya mafuta ya mzeituni, halafu weka na hii karatasi. Kumbuka karatasi andika kwa wino mwekundu au wa blue. Mweusi hapana. Mwekundu au blue. Kama mwekundu kama nilivyoandika hapa hivi. Utavitia hivi vitu viwili vyote humu ndani, cinnamon, kijiti cha mdalasini pamoja na karatasi. Utayaacha haya mafuta ndani ya masaa 24. Yaani kama unajua sherehe ni kesho au kesho kutwa. Halafu utamuomba Mwenyezi Mungu. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mafuta haya. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya sadaka hii ya chakula ambayo nakwenda kutoa kwa ajili ya sherehe hii. Mwenyezi Mungu asante kwa ajili ya nyumba hii. Labda unafanya sherehe kwa ajili ya ufunguzi wa nyumba. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya gari hii. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ndoa hii. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya birthday hii. Halafu siku ya sherehe, ukishamaliza sherehe, utamwagia hicho kitu alichokubariki mafuta hayo ya mzeituni. Unachukua hayo mafuta ya mzeituni unaipaka kama ni gari ama ni nyumba, nyunyizia uwanja wote ndani na nje na miimo ya milango. Usipake ukuta, utachafua. Paka sehemu zenye mbao ambazo mafuta hayawezi kuonekana. Na kuhakikishia hicho ulichokibariki kwa mafuta ya mzeituni ambayo yamechanganywa na mdalasini. Mdalasini kazi yake ni kubariki, ni kuleta utajiri. Mwenyezi Mungu atakupa maradufu, atakupa mara saba. Unajua Mwenyezi Mungu hatoi mara mbili, huwa anatoa mara saba mara nyingi. Nimesha kufundisha video huko nyuma. Lakini anatoa kama na wewe unatoa. Kwa kadri unavyozidi kutoa kusaidia watu ndivyo Mwenyezi Mungu anavyozidi kukupatia na wewe. Unaona? Sasa kwenye hiyo sherehe kumbuka kuweka ile ndoo ya kukinga maji ya kunawa. Utachukua yale maji ya kunawa walionawa wale wote watu waliokuja hapo. Yale maji utakuwa na ndoo maji ya kunawa, utapita unapitisha, utakuwa unayamimina kwenye ndoo chombo kimoja. Chukua mdalasini wa unga hata vijiko vitatu vinne, mimina kwenye yale maji walionawa wageni wako. Yale maji usiyamwage. Yaache yalale hapo nyumbani kwa usiku kucha. Ikiwezekana yaweke nje. Asubuhi chukua hayo maji, nyunyizia kwenye uwanja wako wote, eneo lote unaloishi, nje na ndani. Ndani unaweza ukadekia kwa siku hiyo. Halafu mengine chukua hayo maji, nyunyizia eneo lako la biashara. Mpendwa mtazamaji, utaona baraka nyingi, utaona Mungu atakufanya uwe tajiri. Sherehe ndio zinatajirisha. Unalisha watu wengi, universe inaona, ah, kumbe sio mchoyo. Kwa hiyo universe inapitisha baraka kubwa kupitia kwako kwa sababu ya sadaka uliotoa ya vyakula kupitia kitu ambacho Mungu amekubariki. Yaani inaweza kuwa ni nyumba, gari, ndoa na kadhalika. Kwa hiyo sherehe, chunguza hata watu wanaopenda sana kufanya sherehe, ndio Mungu anaowapa maisha marefu sana, Mungu anaowabariki sana. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Nikukumbushe, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Kama una vidonda vya tumbo ama unamfahamu mtu anayeugua vidonda vya tumbo. Ninatibu matatizo yote ya kizazi kwa muda wa mwezi mmoja. Ninatibu uvimbe wa tezi dume, prostate kwa wanaume, ya mkojo kuziba. Ninazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure na kushusha sukari. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha. Tunazo dawa kwa ajili ya meno. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu au asthma. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti na mgongo. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na kansa hatua ya kwanza. Na tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Tunazo dawa kwa ajili ya mpenzi mkorofi. Mpenzi ambaye hatulii, anakusumbua, tunamtuliza, anatulia kabisa. Ila ufanye kwa upendo, sio unafanya ili umnyanyase mtu. Na unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Watu wananilalamikia kwamba simu yangu haipatikani. Inafikiri inakuwa busy sana, inaita muda wote. Kwa hiyo ukinikosa upande wa simu, nitumie message kwenye WhatsApp. Usitume voice. Voice zinakuwa nyingi sana, unajikuta unapokea voice note 1000. Lakini ukituma message huwa nikipata nafasi nazichambua, Naangalia ambazo ni za muhimu na zijibu zote. Na ikitokea umenikosa sana, umenitafuta mara nyingi ukanikosa, andika tu message, "Dokta, naomba unipigie," nitakupigia. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Usisahau kulike na kusubscribe. Kwa heri.